Wimbo wa msanii ALIKIBA ambao ulikuwa umefutwa katika siku za hivi karibuni baada ya kuweza kupakia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa inasadikika kwamba kunazo haki miliki ebana aliweza kuziiba za msanii mwingine kutoka sehemu tofauti ambaye anafahamika kwa jina la ebana Saporoguano kutoka Kongo. Sasa watu wengi sana wakawa na mijadala mingi sana kwamba labda pengine ALIKIBA ameweza kumuibia msanii huyu hapa. Sasa ALIKIBA ameweza kushare video fupi ambayo ameweza kuonesha kwamba video yake ya Ubuyu imeweza kurudi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale ameweza kuandika ujumbe kwamba we back of then, kuna video ambayo amekuwa akiimba wimbo wa Ubuyu. Sasa nakupa time kidogo uweze kumsikiliza ALIKIBA the way ambavyo alikuwa akiimba kwenye video hii hapa ambayo ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Umenikaba unawajazarani watu wana tabia mbaya, wanampiga shetani.
Uwanja wa caption pale ALIKIBA ameweza kuandika hashtag Ubuyu, hashtag King Kiba. So huo ndio ujumbe ambao ALIKIBA ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Fahamu kwamba wimbo wa Ubuyu ebana ni takriban siku 7 tangu alipoweza kuupakia kupitia ukurasa wake wa ebana YouTube pale, na mauzo yakaanza kuwa ni makubwa zaidi, then baadaye wimbo ukaja kushushwa na watu wengi walikuwa na madai kwamba labda pengine Saporoguano, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye ilikuwa inaonekana kwamba jina lake ndo limeweza kushusha huu wimbo. Kwa upande wa Saporoguano kutoka Kongo, yeye ebana aliweza kukataa kabisa kwamba wimbo huu hajaweza kuufuta. Lakini pia tunafahamu kwamba Saporoguano ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuudondosha wimbo wa Enjoy wa Diamond Platnumz pamoja na Jux katika siku za hapo nyuma kidogo. Kwa upande wa ALIKIBA sasa hivi ni kama vile ameweza kufurahi baada ya wimbo wake kuweza kurudi, lakini pia uongozi wa King Music wao wameweza kutoa ebana mtazamo wao kwamba wataendelea kufuatilia ni nani ambaye aliweza kufanya ebana masuala ya kuweza kushusha wimbo wa ALIKIBA baada ya Saporoguano kutoka Kongo kukataa kwamba hajaweza kuhusika licha kwamba jina lake ndo linaloonekana kwamba limeweza kushusha wimbo huu. So sasa hivi ni kwamba ALIKIBA ameweza kurudi tena ebana hewani, na sasa hivi wimbo wake wa Ubuyu unapatikana kwenye platforms zozote zile, na official video ya Ubuyu ambao ni wimbo wa kwanza kabisa wa singeli wa mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania kama ambavyo anajiita ALIKIBA upo hewani. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo.